Kuna msemo unasema kwamba Mungu humpa mtu kile anachostahili na wala si kile anachokiomba. Na hivi ndivyo ambavyo wanadamu tunaamini kuhusiana na msemo huu. Lakini leo usemi huu unabadilika na kuwa tofauti kidogo. Mungu aliwapa watu kile walichokiomba. Na kisa hichi kinatokea kule Nigeria mwaka 1999. Wanandoa wawili, baba na mama, walimwomba Mungu mtoto na Mungu aliwapa mtoto. Basi ungana nami ili uweze kukijua kiundani kisa hichi kinachowahusisha wanandoa hawa na walichokiomba kwa Mungu, na hicho ndicho alichowapatia. Kisa hichi kilitokea mwaka 1999 nchini Nigeria kwa familia moja ambayo walibahatika kupata mtoto ambaye walimpa jina la Zanzima Elie, ambaye mtoto huyu alizaliwa na mapungufu na mapungufu si ya kawaida. Mtoto huyu alizaliwa na umbo dogo sana ambalo silo la kawaida, ila alikuwa na kichwa kikubwa kushinda mwili wake. Na hili ni jambo ambalo madaktari walithibitisha na kusema kwamba sio rahisi mtoto huyu kuwa na akili timamu, hivyo atakuwa na mapungufu. Ila wazazi walikubali na wala hawakujali swala la madaktari wala ushauri waliotoa madaktari. Lakini kwa nini wazazi wala hawakujali na wala hawakuhuzunika kupata mtoto mwenye mapungufu mengi kiasi hichi? Kumbe ukweli ni kwamba familia hii ilibahatika kupata watoto watano kipindi cha nyuma, lakini kwa bahati mbaya watoto hao wote watano walikufa mfululizo, hivyo wakawa hawana mtoto hata mmoja. Na ndipo walipopata wazo kwa kupiga magoti mbele za Mungu na kuomba mtoto mwingine ambaye anaweza kawa ni mlisi wao na kuwafuta machozi, kwa sababu watoto watano mfululizo wote wamepoteza maisha. Lakini ombi lao kubwa kwa Mungu walisisitiza kwamba hawatojali mtoto wao atakuwa ni mtoto wa aina gani, ila kikubwa wanachomwomba Mungu awape mtoto na wao watampokea kwa vyovyote vile. Na hili ndilo ambalo likaja kutokea mwaka 1999, Mungu akawapa mtoto ambao wao walimuomba. Mtoto huyu mwisho wa siku alionekana na mapungufu, wala hakuwa timamu, na sura yake ilikuwa ni sura inayofanania na nyani kabisa, na mtoto alikuwa ana akili ya ajabu. Na mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe, mtoto huyu ana miaka 21 na maisha yake amekuwa ni mtu ambaye anakula majani tu. Na pia amekuwa ni mtoto mwenye umaarufu mkubwa sana nchini Nigeria, na hii kutokana tu na maisha yake na vile ambavyo watu wanamtania kwenye mitandao na sehemu zingine mbalimbali. Na amekuwa ni mtoto mwenye shida na malezi yake yamekuwa sasa yakiwapa tabu wazazi wake, kwa sababu hashikiki, aambiliki, azungumzi na yeyote. Ni mtoto wa fujo anayependa kuishi polini, anapenda kuishi juu ya miti, lakini kubwa kuliko ulaji wa nyasi ni jambo ambalo linawashangaza watu wengi kweli kweli. Lakini wazazi bado wanasisitiza na kusema kwamba hichi ndicho tulichokiomba kwa Mungu, kwa sababu watoto wote watano walikufa mfululizo. Hivyo tuliomba Mungu atupe mtoto wa aina yoyote, haijalishi hali yake na wala haitojalisha atakuwa ni mtoto wa namna gani, kwa sababu tumemwomba Mungu basi tutampokea. Ukweli ni kwamba Mungu si Athumani, naye alitekeleza ombi lao akawapa mtoto waliomuomba, na huyu ndio mtoto ambaye wako naye hadi sasa anayefahamika kwa jina la Zanzima Eli, anayepatikana nchini Nigeria. Sante kwa kusikiliza, sante kwa kutazama.